Nadhani Haji ameexplore mambo mengi sana kwenye maelezo yake kuhusu wachezaji. Sidhani kama kuna doubt, ingawa kuna chokochoko zimeanza kutafuta makosa, sijui nani alimsema nani uwanjani, lips zake zimeonyesha hivi, na hii tutaikemea na tunaikemea. Wachezaji wanapokuwa uwanjani wakikanyagana, wakifokeana wao kama wao, haliwahusu waandishi wa habari na wala haliwahusu TFF, kwa sababu ni wao kwa wao mule ndani. Ndio maana wanaweza wakakanyagana, wakashikana mikono, wakainuana, wakapongezana baada ya mchezo. Ndio inavyokuwa. Hata kama walirushiana maneno makali, sijui lips za nani zikaonekana kwenye TV. Na kuna mtu mmoja anafanya kazi tena kwa media partner wetu, anaanza kushiriki kukata zile clip eti mchezaji wetu alikuwa anamsemea maneno mwenzake pale chini. Sasa ile si issue ya uwanjani, ile inaishia uwanjani. Nataka kuanza kulazimisha makosa ili wachezaji waanze kuonekana wana makosa. Kwa hizo chokochoko hatuzitaki. Tunajua watu mafundi sana wa kuandika kwenye mitandao, mafundi sana wa kuchukua video kuanza kuangalia namna gani namna gani namna gani. Na bahati mbaya imekuwa hivyo kwamba wanapata ushirikiano kutoka kwa warusha matangazo ili yatafutwe hayo makosa. Sasa wanasema makosa ya uwanjani ambayo hayapo kwenye ripoti ya mwamuzi, ambayo mchezaji kamkanyagwa, kamuinukia mwenzie, kamsemea mbovu, yale yanaishiaga uwanjani. Kwa kama mnaanza kuyachokoa chokoa, sijui nyinyi wachambuzi kuyapeleka kwenye media, sijui watu wayaone wafanye nini, kutaka kutuondoa kwenye focus. Hatutoki kwenye focus kirahisi. Yaani focus yetu Haji nadhani ameeleza vizuri kabisa. Kwa haya atakuwa sana sana tutakuwa anampigia mbuzi gitaa. Sisi tunasonga mbele. Baada ya kusema haya niseme kama kuna maswali karibuni, tutajibu.
Na hiyo nataka niiweke very clear. Yanga ni kubwa. Mimi naweza nikawa Mtanzania mwenye bahati, nimekaa kule, nimekaa hapa. Hii ni klabu kubwa mno, yaani tusichukuliane poa. Kipindi cha kunyamaza kimepita. Tuna majawabu na tunajua kuliko wanavyofikiria kwamba tunajua. Hatuwezi kubali brand image ya klabu ya Yanga, ya viongozi ya Yanga, ya wachezaji ichafuliwe kwa sababu ya maslahi. Ndio maana mimi nasema wakati mwingine nchi hii tuna shida moja, yaani watu wote tunaweka maslahi yetu, hatuweki maslahi ya nchi wala maendeleo ya mpira. Na ni kwa sababu gani? Bumbuli, wewe ni kocha mathalan, lakini at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Kwa hiyo hapo utaona ugumu wa kazi yako. Mchezaji huyo uliomfanyia uwakala yupo katika timu yako, unadhani utatamani akae nje?
Tucheze.
Atacheza tu hata kama uwezo wake mdogo. Sasa wewe unaweza ukawa mwandishi wa habari au mchambuzi, at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Mchezaji wako akiachwa, wewe tayari nongwa unailetea ile klabu na watu wake, which is totally wrong. Hiyo aloisema washabiki wa Young Africans walifanyiwa pale na mchezaji wake, hakuna mahali aliporusha clip.
Ni mchezaji.
Ni maslahi binafsi, unaweka maslahi binafsi. Guys, mimi jamani, kuna wakati mnanionaga mkorofi, lakini mimi sio jawahi kuwa mkorofi. Wote mnanijua very friendly. Lakini when it comes kwenye taasisi sina urafiki. Nitukane mimi, ukinitukana mimi sikujibu na kuona mwenda azimu.
Mwenda azimu. Hii taasisi ya Yanga haitadharauliwa.
Hii taasisi ya Yanga haitadharauliwa. Mwisho
Mwisho tutajibu kila jambo.
tutajibu kila jambo.
Mtu sijui, unajua mtu anadhani kwamba kapata platform amekaa anazungumza, basi anadhani
Mtu sijui, unajua kuna mtu anadhani kwamba kapata platform amekaa anazungumza, basi anadhani kwamba anaweza tu akasema chochote akaandika chochote ukaidharau kwa maslahi yako. Mchezaji wako kama riski imeisha, imeisha. Imeisha. Unaichukia Young Africans bila sababu, unawachukia mara utamsema Elsi, ukimaliza utamsema Bumbuli, ukimaliza Haji Manara. We mambo yote mabaya ni ya Yanga tu. We are Yanga. Hii ni Yanga. Hii sio hii ni Yanga. Mwambieni hii ni Yanga.
Huwezi kukaa tu. Kuna juzi kuna mchezaji wa Simba kapewa red card, yellow ya pili, kapiga ngumi. Klipu ile nyingi mmeona kaweka ngumi. Lipi baya zaidi? Alolisema Bumbuli na ngumi kupigana uwanjani. Hatuwezi kuweka interest binafsi kwa sababu ya chuki zako kwa klabu hii. Umetaka umeneja, umenyimwa, umetaka ukatibu, umenyimwa, umetaka usemaji, umenyimwa. Sasa matokeo yako unahamishia hasira zako kwa Haji. Mie jamani ndo nilomwajiri mie lele.
Maswali jamani. Maswali. Karibu.
Mimi swali langu kwa Bugatti Haji, umehubiri sana kuhusu swala la umoja ili mshinde mchukue taji Yanga, unazungumzia umoja. Sasa kuna hashtag inatembea sasa hivi, bring back Nugaz. Labda pengine kama wewe wakati unaingia Nugaz ndo anaondoka, hukufanya naye kazi kwa kipindi hicho. Labda kwa upande wako, iwapo kama anarudi Nugaz, uko tayari kufanya naye kazi ama haya yanayozungumzwa wewe unayapokeaje Bugatti?
Tuchukue lingine au?
Ngoja nikwambie brother. Tunaposema umoja na ninaposema hapa tusikubali kutumika, tusikubali kweli kutumika. Hii mambo ya kukaa kujitengenezea mwenyewe mazingira kwa, ndio maana nasema watu wengi wanaweka sana maslahi binafsi. Mimi katika nafsi yangu, Bumbuli anajua na uongozi wa Yanga unajua, mimi sikuja hapa kunyang'anya mtu nafasi, na ningetamani sana, na nilisema pale siku ya Mlimani City, nishirikiane na wenzangu, sababu hawa ni mwakuta, hawa watanipa miongozo. Lakini sasa kama mtu uongozi unaamua wenyewe kwamba mkataba umeisha, kama vile tulivyomwacha. Kuna wachezaji wangapi mwaka huu tumwacha wa Yanga?
Yanga. Kama watano hivi.
Kama watano, mikataba iliisha, si ndio? Nadhani uongozi walifanya. Sasa mimi ukiniambia kwamba kuna kampeni inafanyika, kampeni wanaofanya ni wale wale, zinakwenda kwenye hizo hashtag zinawekwa kwenye peji za watu hao hao ambao wakiamka wakilala ni Haji Manara. Waache wafanye, watanzuia nini? Mimi nimekaa hapa mwamba, nimejitandawaa. Unaweza ukaniletea kampeni za bring back si mimi nanihusu nini mimi? Mimi shavuka level za mambo ya kampeni za kitotototo. Mimi mkubwa sana Sheikh. Yaani mimi kwanza kuniuliza tu swali, mimi mkubwa. Nawezaje kukaa kuzungumzia kampeni? Lakini niwaambie yoyote yule, umeniuliza swali naweza kufanya mimi nafanya kazi na mtu yoyote as long as interest ya Yanga iwe mbele. Siwezi kukubali niwe hapa alafu mtu mmoja anakaa anaweka interest yake mbele. Hapana, interest iwe Yanga kwanza. Yoyote yule, uongozi ukiamua kufanya kazi, mimi yoyote. Juzi nilikuwa naambia kiongozi mmoja, nafurahi kufanya kazi sana Bumbuli, kwa sababu unajua shida ya watu wengi nilioiona mimi, ambao ukiangalia kiundani, wale ambao wewe wachunguze wale ambao wananisema sema huko, wengi wao ni watu ambao wana hofu na ukubwa wa jina langu, wana hofu na popularity yangu binafsi, ambayo sio sawa. Mimi kanipa Mungu, mimi sikujui, mimi nimetaka niwe maarufu, wadhani napenda hivi natembea na walinzi hao, napenda wadhani natembea sina raha, siwezi kuingia na mwanamke gesi, nina raha gani mimi sasa? Sina raha, sina raha. Sasa wengine wanapata hiyo tabu ndio inawapa kwamba huko, lakini Bumbuli hana interest hata kidogo na umaarufu. Mtu asipokuwa na interest na umaarufu, kwangu mimi tutafanya kazi maisha. Lakini ukishataka na wewe kuonekana, haiwezekani. Hadi dude ili fulani ili pandikizi la baba limekaa lina kifua kaa nyumba. Sima juzi bwana singlet. Watoto wamekimbia. Kwa hiyo wewe mdogo wangu, kama uongozi utaona unafaa akiwepo, mimi nitafurahi sana, nitashukuru. Hizi mambo ya ajira ni mambo ya kupita tu. Hizi mambo ya kupita, tutafanya kazi kwa ushirikiano, na hata kama hayupo nje, kwa sababu yeye bado ni mwana Yanga, tutashirikiana katika kujenga klabu hii kubwa, bingwa mara 27, yenye washabiki milioni 26.5 mpaka sasa hivi.
Sawa. Umejibu vizuri Haji.
Kwenye nyongeza hii nadhani hamna nyongeza, au sio?
Na swali kwa Haji.
Swali lingine tofauti na hili kabisa.
Sawa.
Karibu.
Bugatti, hongera sana kuwa ni mmoja kati ya wanayanga ambao mmefanikisha kuchukua ngao ya jamii, lakini swali langu linaenda, juzi tulimwona mmoja wa wachambuzi hapa nchini aliposti picha ya mlinzi wa Young Africans Bangala, lakini kuna maneno aliandika, ulienda kucomment pale ukasema kwamba comment yako inasema hicho kidole ndio unaujua si uchungu wake, ulicomment hivyo. Comment yako ilileta tafrani kubwa sana. Ni kitu gani ambacho kilikufanya uende kucomment neno kama lile pale, na ukitazama ni mtu maarufu na ni mtu mkubwa sana, kukaa kimya ingekusaidia zaidi?
Mwanadamu anaumbwa na kinyongo. Malaika, I'm not an angel. Mimi sio Mungu wala sijapata daraja ya utume. Mungu kaniumba binadamu wa kawaida mwenye nyongo. Swali hilo hilo ungewahi kumuuliza toka nimetoka kule mpaka hiyo juzi, ameweka posti ngapi negative kuhusu mimi? Zinafika 70. Hamjawahi kuquestion hilo swali. Ndio wakati mwingine mimi baadhi ya waandishi wanacheka kweli. Hamjawahi kuquestion zaidi ya 70. Haji, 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 Haji. Ulisikia mimi nimecomment au nimehoji? Inafika wakati na mimi binadamu. Alafu umeona kanipiga mimi siku zote sijasema, lakini alipomgusa Bangala mchezaji wa Yanga, sisi muuliza tu, kwani swali langu lina ubaya gani? Simauliza wewe umesikia maumivu wewe au nini? Kwani shida ilikuwa nini? Simauliza tu. Mimi sijasema kwa ubaya, nimeuliza. Kwa sababu wewe unalalamika, yani wewe kila siku ni Yanga, Haji, Yanga, Haji, Yanga. Hawezi, yani unaonekana, yani mtu hata mtu mwenye akili huwa wakati mwingine anachunguliaga anasoma comment. Unaweza wewe una matatizo, huyu mtu kakuchukulia mkeo. Haiwezekani mwezi mzima ukilala ukiamka ni Haji. Nimekosa nini kwake? Wapi nimemkosea? Tunapatana wapi na wapi? Yeye anakaa Minyengwe huko. Tunagombania nini? Haiwezekani, hatuwezi kuendesha taasisi. Yote ni kuweka maslahi binafsi, tuweke maslahi ya mpira. Mimi sio niliyomnyang'anya ukatibu mkuu aloutaka. Mimi sio nilomuondoa TFF. Mimi sio nilomuondoa Azam. Mimi ni mtu tu nimekaa maskini ya Mungu. Mungu labda watu wa Yanga wameona kama naweza nikasaidia klabu hii ya maisha yangu. Yes. Mimi nimejua Yanga. Mimi nimezaliwa kutoka jengo hili. Tembea huu mtaa Jangwani, hesabu nyumba zilizopungua 10 baada ya ile jengo kubwa la kiwanda cha Romages. Nyumba inayofuata inayofuata, ndipo utaona mimi na ukaribu wangu. Baba zangu wametumika hapa. Unahoji kwa nini? Kwanza alisema hapo toka hawezi kupata kazi kokote. Huyu kawasema waajiri wake wa zamani, hamna taasisi itakayoajiri. We Mungu, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anatoa riziki bila mtu kupanga, bila hisabu. Siku ya pili na saini Yanga. Yanga, kwani nimemchukua? Ya Rabbi stara we. Unashindana na anachokipanga Mungu? Hauwezi. Hauwezi. Hawa kina Bumbuli tulikuwa tunapambana wakiwa huku, mimi nikiwa kule. Tumerudi tunafanya kazi kama timu. Sasa mimi hapa ni home kweli, sio home ya mchezo. Ninaposema hapa mimi ni nyumbani, ni nyumbani, na kule nilipewa, nilikuwa kama vile nimevurugwa, sio nilirogwa, sijui, sielewi. Maana sasa sielewi nilikuwa nafanya nini, wallahi alazim. Mungu anisame, Mungu we, usinirejeshe mahali pale mimi, utanitia dhambi za nini mimi. Huku napata raha, hebu niangalie. Look at me guys. Look, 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 look. Wapi unapata? Angalia, flat. Kila mahali. Mzigo upo. Na wasiwasi gani? Hii ni timu kubwa sana. Ola mimi kule nilikuwa napenda, nilikuwa nakaa majonzi, moyo unaniuma, nasema unaka.
Swali lingine. Naomba tuulize ya kuhusiana na tuzungumze kuhusu Yanga zaidi.
Hataka kuzungumza habari ya timu jamani. Kagera tunaenda kucheza, zungumzia Haji Bugatti.
Ligi inaanza, tuzungumze huko, kama maswali yameisha huko basi tumalize.
Kama ameisha mturuhusu tukaswali dhuhuri.
Shajua hiyo ni burudani.
Tumemaliza eh? Mimi nawashukuru sana kwa Haji tena kwa Yanga.
Swali ya timu hiyo. Siku kama mechi mbili hivi hatujamuona mchezaji Saido Ntibazonkiza. Labda kwa nini? Na pia tumuone akisafiri na timu.
Hamjamuona?
Hatujamuona kama kwenye matukio mawili, hata kwenye mechi ya juzi hapa hatukumuona kabisa.
Okay, Kwanza swala la kupangwa mchezaji kwenye mechi ni swala la kocha na inategemea utimamu wa mwili ambao anakuwa nao mchezaji kabla ya mchezo, yani yale mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo hapo unaweza kuona yupo kwenye wale orodha ya wachezaji 18 au hapana. Sasa hivi hakusafiri Saido. Saido pamoja na Ambundo na Yasin Mustafa na Mapinduzi Barama bado ni wale wengine bado majeruhi. Ambundo aliumia pia wakati tunajiandaa na dabi na Saido alipata rabsha kidogo, kwa hiyo hakusafiri. Mukoko yeye tunajua ana kadi nyekundu na ile adhabu ya mechi tatu ambazo alikuwa na TFF. Kwa hiyo mechi ya kwanza imepita, kwa mechi ya pili ya Kagera hatatumika, kwa hata tungeenda naye maana yake asingekuwa na msaada, kwa hiyo yeye amebaki. Atakosa tena mchezo mwingine ambao utacheza dhidi ya Geita Gold hapa, lakini tutakapokwenda kucheza na KMC kule Songea atakuwepo. Kwa hiyo swala wanaokwenda mara nyingi huwa inategemea na utimamu, hayuko fiti kiasi gani na nini na nini, lakini kuto kumuona uwanjani haukuwaona pia wengine kwenye mechi kadhaa haujawaona, hawajacheza, walikuwa kwenye benchi, wengine walikuwa wamekaa juu. Ni uamuzi wa mwalimu na namna gani wachezaji wanakuwa fit kuelekea kwenye mchezo husika. Swali lingine tena, sio kama tunafunga kwangu mimi au kwa Yanga?
Kwa kweli Bumbuli, kwa Yanga, wewe si ndio upo kwa ajili ya kuwakilisha Yanga?
Ah, okay.
Mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Kagera ameshinda goli moja, goli likifungwa na Mukoko. Mnaenda tena kwenye ardhi ya Kaitaba. Wana Yanga, mashabiki na wanachama wategemee kitu gani kutoka kwa wachezaji na technical bench kwa ujumla kuelekea katika mchezo huu?
Haji ameshazungumza.